Kifo cha kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar kilifanyika kwa bahati mbaya. Hii ni kwa mujibu wa mkuu wa majeshi ya Israel ambaye anasema hawakujua walikuwa wakimpiga risasi nani, Herzi Halevi alisema. Baada ya kimya cha muda mrefu na kutoonekana hadharani baada ya makombora ya Iran ya Oktoba mosi, ambapo baadhi ya watu walidhani pengine yalimgusa kiongozi ama kamanda mkuu wa jeshi la Israel IDF Bwana Herzi Halevi, sasa ameibuka hadharani na kusema kwamba kuondolewa huko Gaza kwa kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar haikuwa operesheni iliyopangwa kabla. Kuondolewa ama kifo kwa Yahya Sinwar hakukuwa kumepangwa kabla, alisema wakati wa safari ya kaskazini mwa Gaza, kulingana na taarifa kutoka IDF. Kulingana na mkuu huyo wa wafanyakazi wa IDF, uwepo wa kitengo cha brigade cha 450 ambacho askari wake walimuua Sinwar hawakuwa na uhakika na wala jambo hilo halikupangwa mapema katika eneo hilo, alisema. Hawakujua walikuwa wakimpiga risasi nani, Halevi alisema. Hata hivyo pia alisisitiza kuondolewa kwa kiongozi huyo wa Hamas hakukutolewa kwa bahati mbaya, pia kwa kulifuatia shinikizo la mara kwa mara dhidi ya itikadi kali kutoka kwa jeshi la ulinzi la Israel. Hata hivyo, wakati huu ambapo amerejea na kuanza kuonekana hadharani ni wakati ambapo jeshi la Israel lilipanga namna ya kuishambulia Iran, na wakati huu limefanikiwa kurusha makombora yake na kufanya mashambulizi katika taifa hilo la Iran. Halevi alionekana mara ya mwisho baada ya Oktoba mosi, lakini baada ya hapo kuonekana tena. Lakini siku ya Oktoba 26, karibia zaidi ya wiki mbili sasa, anaonekana hadharani na ni wakati ambapo Israel imefanya kisasi. Anaendelea kusema haikutokea kwa bahati, hii ilikuwa wazi ya utaratibu, lakini matokeo ya shinikizo kwa Rafah, matokeo ya kuondolewa kwa kikosi cha Hamas huko Rafah, pia ni matokeo ya kazi ya amri ya kikanda ambayo ilisisitiza kupeleka askari zaidi katika mwezi huu wa likizo, likizo ya jadi za Kiyahudi zilizodumu karibu mwezi mzima wa Oktoba msimu huu, shirika la habari la TASS la Urusi limeripoti. Kusonga mbele na kudumisha udhibiti wa eneo, mkuu wa wafanyakazi anasema hii ilikuwa kazi ya utaratibu, si ya bahati mbaya. Jeshi la ulinzi la Israel limesema tarehe 17 Oktoba liliwachukua wapiganaji watatu huko Gaza siku moja kabla, na mmoja wao anaweza kuwa kiongozi wa Hamas. IDF ilithibitisha saa chache baadaye kwamba moja kati ya miili iliyotambuliwa ni kama vile ni Yahya Sinwar, na hapo ndipo Israel ilipomchukulia kama mmoja wa waandamanaji wakuu wa shambulizi la Hamas la mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Hamas ikathibitisha kifo cha kiongozi wake mnamo Oktoba 18, lakini pia ilikataa kuachilia mateka hadi vikosi vya Israel viondoke huko Gaza. Mtazamaji wa The World News, hayo ni ya kiongozi wa Israel katika jeshi la IDF Herzi Halevi, ambaye wakati huu anaonekana hadharani akieleza jinsi hali ilivyokuwa katika kifo cha Yahya Sinwar, ambaye kwa kiasi fulani ndiye ambaye alihusika kupanga mipango ya kushambulia mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Lakini wakati wengi wakijiuliza Herzi Halevi alikuwa wapi, ni baada ya muda mrefu kutoonekana hadharani, na wengi walikuwa na haki ya kufahamu juu ya kiongozi huyo, na hazikutolewa taarifa zozote juu ya alipo, ingawa baadhi ya vyombo vya habari viliripoti pengine makombora ya Iran ya Oktoba mosi huenda yaliondoka naye, lakini kimsingi Halevi bado yupo na anaeleza jinsi mambo yalivyokuwa katika shambulizi la kumua Yahya Sinwar. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.